Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Tuko katika eneo la Bandi na eneo hili ni lile lile eneo ambalo tulikuwa hapa awali na tukaangazia hali ya msikiti wetu huu, tukasema hali yake ni hali ambayo kwamba haisilihi kuwa ni msikiti, na alhamdulillah kuirusha video kama ile, kikundi chetu cha akhawat kutoka Canada kikiongozwa na ndugu yetu Zainab Albeit wakatutumia amana, wakasema amana kama hiyo tuitumie katika kufanyia renovation msikiti kama huu, na Abdul Qadir inshallah ataelezea namna ya kufanyiwa renovation utafanyiwa kivipi. Kusema ukweli, idea hii ya kuifanyia renovation misikiti hii katika maeneo haya na kuanzisha majengo ya msikiti mfano wa kama huu, yani kutumia miti na kutumia udongo, twaona ni fikra mzuri sana, ni fikra ambayo tutasema imeanzishwa na kikundi chetu hiki, lakini pia ilikuwa ndio fikra yetu. Tuwaambie watazamaji tujaribu kutukua mfumo kama huu katika maeneo kama haya, kwa sababu tukisema ya kwamba tujenge msikiti wa mawe kama tulivyofanya katika maeneo mengine, tunaona kuwa msikiti kama ule kwanza unachukua time, kisha unachukua pesa nyingi sana, ambapo pesa ambayo kwamba imetumika katika msikiti ule tunaweza kujenga misikiti miwili mitatu mpaka 10 katika maeneo kama haya. Kwa hivyo ni idea mzuri sana, na hivi ndivyo tutakavyokuwa tunafanya. Tutakuwa hatujengi tena misikiti ya mawe, tutakuwa tukitumia njia kama hii ili watu wote wapate misikiti mizuri.
Mengi yashasemwa na Abu Shuraim. Alhamdulillah, tuko Bandi hapa, tumekuja tukauona msikiti hali yake na kusikitisha, na inshallah Ramadhani ndo hii ishatukaribia. Nia za hawa wadhamini waliosema kuwa tuje tuirekebishe msikiti ilikuwa waanze kuswali tarawih kuanzia ya kwanza, lakini kwa mambo ya kosabudi kazi itaanza leo inshallah. Kazi ambayo yenyewe tutatengeneza floor inshallah, tutawarekebishia udongo urudi kuwa sawa, na kisha tuwapigie plaster ya cement, wapakiwe rangi inshallah. Baada ya kupakiwa rangi najua pia wanatumia kama madrasa, tutawekea ubao, tutapakia ni ukuta mmoja rangi nyeusi, watumie kama ubao ambao watasomeshewa watoto. Na pia kando ya msikiti kuna upande wa wanawake ambao huu pia tutaurekebisha hivyo hivyo, turekebishe upande wa udongo, tutengeneze floor yao, tuatilie mabuswati na pia watilie simiti na rangi pia. Kwa hivyo langu kubwa ni kuwashukuru madada zetu wa Canada, hususan ndugu yangu Zainab Albeit, uwe na moyo huo huo, uwe na moyo wa kusaidia ndugu zetu, moyo wa kutu support sisi watu wa AQ kuja kusimama na ndugu zetu ambao kwa upande za huku Tana River na kwengine pia. Kwa hivyo langu kubwa ni kushukuru na kuombea dua, inshallah kila kitu chako kiwe kitanyoka inshallah, na yote ambayo hayana kheri na wewe Mwenyezi Mungu akuepushie inshallah.
Kwa majina naitwa Osman Barake, mkazi wa Bandi.
Mbona mko mbali? Njooni bwana.
Mimi ndio wanawakilisha hii misikiti.
Ndio atakile wale kija kisha baadaye utashuka.
Misikiti. Kwanza, jambo la kwanza ni tunashukuru sisi kama wakazi wa Bandi, tunashukuru wenye mlitujengea hii kisima wa ndugu zetu, tunashukuru sana hii kisima. Tunashukuru kwa sababu tulijaribu kutafuta muda mrefu sana hii kisima, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wale wafadhili wenye walifadhili hii mradi pia tunaombea Mungu, Mungu awajazie, awape maisha marefu.
Amin.
Maisha marefu. Tunashukuru sana, na tunasema ya kwamba venye mlisema mtarekebisha msikiti, udongo na kupiga rangi na kupiga plasta na kupiga rangi. Tunashukuru wenye mnasema mtatuwekea floor, tunashukuru, tunasema asante, asante, shukran. Mungu atawajazia kwa yale yenye mlifanya yote, Mungu atawajazia. Shukran, asante.
Sisi tunashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na uhai.
Inshallah taala kama namna tulivyofika hapa mji wa Bandi kuweza kutazama kisima, na vile vile tutakuwa na shughuli ya kurekebisha msikiti uwe msikiti wa kawaida inshallah taala. Dua zenu tushikamaneni pamoja, tukiwa pamoja tutatengeza kila kitu. Na Abu Shuraim msimsahau, muombeni Mungu inshallah amjalie usalama na uzima Abu Shuraim aweze na sisi pia inshallah, na nyinyi pia inshallah, na wengineo inshallah. Msikiti na mengine aweze kutusimamia mashallah. Chochote utakachompa, na ukiona kazi yoyote Abu Shuraim anaifanya, ametumwa hiyo kazi, afanyi kazi ambayo hakutumwa Abu Shuraim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.